Naambia watu, oh, fanyeni kazi. Hiyo kazi sasa kumpa mama yako ndio tufanye sisi kazi. Mama yako ana kazi gani? Mama yako wenyewe kazi hana. Unatuambia sisi fanyeni kazi. Kampe mama yako kazi afu sisi tufanye kazi. Wewe sasa kumuona tajiri analala na mama yake? Oho. Usha kumuona tajiri analala na mama yake? Hiyo lazi. Mimi nimesoma bure. Nimesoma, nimesoma bure. Mpe mama yako kazi ndio tufanye sisi kazi.
The breaking news has it that Diamond Platnumz has lost over 100,000 followers on his Instagram.
I will never forget how a couple months back, Ommy Dimpoz and Diamond Platnumz sat in a car and were essentially telling Tanzanians, you guys are always complaining about who's in power. Why don't you guys just go to work? Go to work.
Fanyeni kazi, acheni lawama. Kila uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Jitafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe.
You're the problem. Stop being lazy. Just go to work and stop complaining.
Mambo tunaifanyaga haraka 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 haraka. Unaingia pale kwa Diamond Platnumz page pale, unaangalia pale iko subscribed, unafinya unsubscribe hivyo haraka haraka tukisonga nayo. Then unaingia pale kwa zile dot tatu pale haraka haraka, then unaingia wapi? Unaingia wapi? Sio hapo. Dot tatu ziko wapi? Ziko pale. Feedback pale. Then yes, unaingia huko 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 huko. Then unafinya hapa report user. Report user unasema hapa, aha, alifanya nini? Alifanya nini? Harassment and cyberbullying. Privacy what? Aha, unaangalia yenye inamfit unasema ni hate speech. Hate speech pale unaweka done. Good. After kuweka done unaweka next. Una add note hapa ya kusema hapa Kenya hatuchezagi na watu. Then una submit pale haraka haraka. Then unasema okay. Yeah, like that. Yes, that's amazing to YouTube. Wakifika pale wanaangalia. Yes, thank you very much. Yes, it was just nikakia venye utafanya, ufanya hivyo, kimbia ufanye hivyo.
Yaani wasanii wa Tanzania sio waga wana shida gani? Yaani sasa hivi kama hakuna kilichotokea, hawaongelei chochote. Hawaongelei tu, nani, labda watu wetu wamepotea, watu wetu wamekufa, watu wetu hawaongelei chochote. Na tuna influencers wapumbavu wajinga haijatokea. Yaani ma-influencers wa Kenya ndio wanatusaidia baadhi ya taarifa zetu humu nchini. Baadhi ya ma content creators na ma-influencers wamekaa kimya, wanasubiri hali iwe shwari waendelee na vichekesho vyao vya ngono. Yaani humu TikTok wenyewe wanafurahishwa tu kushuti ma content creation ya ngono tu. Kwamba huyu kaenda kafumaniwa huyu ngono, na wasanii wanasubiri kutoa manyimbo yao ya mapenzi. Mapenzi sio mengine yameachika, kuongelea vitu vya mikakati vya nchi, kutengeneza nchi nzuri. Wao hapana. Basi toeni nyimbo watu wamekufa, hapana. Wamekalia kukimbia. Yaani sisi kipindi tupo nchi yetu kwenye wakati mgumu, wao walikimbiaga, wanasubiri mambo yakae sawa. Sasa hivi wanajumlisha wengine na vimeseji, oh I'm so emotional, poleni, poleni, che, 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 emotional, huko wanajihusisha na vitu vya kipumbavu, washenzi wakubwa.
There was an operation Unfollow Diamond Platnumz launched by some Tanzanian Gen Z protesters on social media barely 48 hours ago.
Nakuuliza Diamond, wewe ndio unajua kuimba kuliko wanaimba yote, kuliko watu wanaimba. Wewe ndio unajua kuimba Diamond, wewe ndio naongea na wewe.
Yaani wasanii wa Kenya huwa wana tabia na kusimama na raia wao wakati wa matatizo. Kipindi Kenya ipo kwenye crisis, wasanii wake mpaka waliimba nyimbo. Akina Bien waliimba nyimbo. Niliwaona akina Otile Brown wameshika bendera and so forth. Lakini wasanii wetu walikaa kimya. Kipindi cha matatizo wasanii mmekaa kimya. Alafu mnategemeaga nyie mkiumwa ndio mnaweka mpaka lipa namba tuwasaidie mwende sijui India. Hivi nyie hamuoni aibu? Hamuoni aibu atakula na vipofu hamjui? Yaani imagine wasanii mwishoni sasa ndo mnajitia na nyie mnatoa nani vinini vile vya pole.
Mwishoni eti pole sijui nini walio kipindi cha matatizo hamsimami na sisi. Why? Mnashindwa na wasanii wa Kenya. Imagine. Watu, yani wasanii, watu ambao wanawaletea pesa ni hawa wananchi ambao matatizo yao wenyewe hamyasikilizi, hamyaadresi, hampambani nao, mnasubiri hela tu za matibabu kwa hawa wananchi. Wakiwa wanakufa you never mind, wakiwa wanapambana wenyewe binafsi hamshughuliki. Kazi yenu kuwaponda tu, kusema oh, mtafuti maisha, tafuteni hela, tafuteni hela, mnawaponda throughout, mara mnawaambia yani too much stuffs.
Sikia akatusi wananchi, kasema ati wale watu wasiofanya kazi mkuma na mama yao. Mimi nataka nikwambie Mondi, hatujasahau wewe, achana mambo ya siasa. Wewe ni msanii. Ukiwa msanii fanya mambo ya usanii. Mambo ya siasa ni mambo ya kuendesha taifa, ni mambo ya nchi. Hata wananchi wafanye maamuzi yao wao wenyewe. Wewe ushakalipwa hela, wewe una pesa. Kuna watu hata kupata chakula kwa mara tatu kwa siku ni ngumu. Kwa hivyo mimi nataka nikwambie wewe Mondi, fanya hivi. Nenda rudi Marekani ukamtoe bwanako kule sasa, ili mkaende akakukule mkundu akakufile. Ni hata kuongelea mambo ya wananchi wa Tanzania, we nenda ukafirwe kule Marekani. Alafu kuna huyu jamaa mshikaji huyu mwingine ambaye sauti yake imepotea. Huyu jamaa mwenye hana sauti alikuwa anaimbanga kitambo. Nadhani mnamuelewa, mnamjua, ni mshikaji wake. Huyu jamaa huyu mwenye hana sauti, sauti imeenda kwa mkundu. Mwambie pia yeye aache upumbavu.
Aduh bobo. Wajib fa vitu.
50,000 yani wakachukua akaunti yangu ila fresh yani. Fresh.
Watanzania, tukimalizana na maandamano huko kwenyu, sasa mtupatie hao ma MP wenye walisema hakuna cha kujifunza Kenya. Mwanze na ule mama, ule mwanamke mweupe huyo mama alisema hivyo, alitutusi. Na tumekuja kuwasaidia kwa roho safi. Sasa huyo mama yenyu huyo Suluhu Malaya, tunamwambia sisi hatupendi ujinga, sisi ni Wakenya, tunapenda maandamano.